Yaani hapo ndugu yangu unaumiza komwe bure, eti komwe tena, kichwa bure. Yaani hapo mzee ni kitendo cha kumfyatua aondoke, kama na yeye ndo chanzo cha matatizo na ni mzigo. Sasa hapo unawaza nini sasa? Nikushauri nini cha maana? Unajua ndugu yangu yule mzee ni mzazi. Hafu licha tu ni mzazi, ni mzoefu kwenye masuala ya ugomvi. Hafu licha tu ya hivyo ni anapenda ugomvi kuliko hata kula. Kwa sasa ukiniambia nimfyatue tu hivi hivi, lazima patawaka moto pale ndugu yangu. Labda unipe kitu kingine cha akili cha kufanya. Sasa ndugu yangu, kama ni hivyo, wewe unategemea tufanye nini sasa? Kama mzee ndo kwanza chanzo cha matatizo. Yaani wewe mwenyewe matatizo, mke wako ndo kabisa furushi la matatizo. Mzee naye kaja likaa bando kabisa la matatizo. Unategemea nini sasa? Umwache. Na ukimwacha ndo hivyo unazidi kuteketea wewe. Sasa hapo ndugu yangu utafanyeje? Sasa kumbe wewe Kimwaga na wewe ni dishi. Hiyo miwani wanavaga wenye akili. Wewe umekurupuka umevaa tu. Sasa sijui unaumwa nini, sijui macho, sijui nini. Sasa wewe unaniuliza nifanye nini wakati mimi nimekuita wewe ndio unishauri nifanye nini? Sasa maana yake nini kukuita wewe? Unaniuliza tena baadaye unishauri. Yaani kama mimi ni dishi, wewe basi ni fuse kabisa zimekatika. Yaani no signal. Hivi wewe si nimekushauri tu hapa muda si mrefu nimekwambia mfyatue nyumbani aende kama ni mzigo mkubwa. Wewe ukasema sio mzazi, sio amezoea ugomvi nini. Sasa unategemea nikushauri nini kingine? Umchome kisu sasa umuue sasa. Sasa Kimwaga, wewe umekuja kunishauri au kunishanyenta maneno? Maana mimi nimekuita unishauri, naona unanikandamiza tena. Maana yake nini sasa? Nishauri vitu vya maana, achana nao mengine mambo ya ovyo ndugu yangu. Wewe ndo nakutegemea unishauri. Sasa kama mimi nakushauri huelewi, unakaza fuvu tu. Nakwambia hiki unasahau, unapinga. Unategemea mimi nikwambie nini kingine? Ushauri wangu ninokupa ndo huo. Kama uwezi basi ni wewe mwenyewe ufikirie nini cha kufanya sasa. Kwa hiyo Kimwaga, unataka kuniambia kwamba kwenye ubongo wako sijui ndo filigisi sijui ndo nini, umekosa kitu cha kufikiria zaidi ya kuniambia nimfyatue yule mzee nyumbani. Ina maana miwani yote hiyo na usomo ulionao, yani hamna kitu, ni zero, ni maji tu umo kichwani eti. Kwa hiyo umeniita hapa kuja kuniambia kwamba kichwa changu ni maji, sina akili, si ndio? Sina cha kukushauri. Sasa uliniita ili iweje? Kama ushauri wangu nakupa unauona wa hovyo. Haya, unategemea mimi nikushauri nini sasa kingine? Inaonekana wewe kichwani kwako una mambo ambayo unayawaza unataka mimi niyaseme. Baada yake hutaki ushauri wangu na ukwambia mimi. Sasa unategemea mimi nifanye nini sasa? Yaani iko hivi, kwa ushauri ambao umenishauri sasa hivi, yaani kwa haraka haraka niseme sijui ni utumbo, sijui hauna kichwa wala miguu, ila kwa uzuri, lakini kwa sababu hauwezi ukafanyika sasa hivi, yule mzee kumfyatua huwezi. Yaani kama wewe unaona ni virahisi, sijui nimlete kwako akae akufanyie vikolombwazo alafu umfyatue uone kama itawezekana. Yule mzee kuna kitu amekifanya na pale nyumbani kwangu hawezi kuchomoka. Si unanielewa Kimwaga? Basi na mimi niongee kwa uzuri tu. Yaani wewe akili hauna. Yaani una uchizi, yaani ukichanganya na bangi. Si unanielewa? Sasa wewe mimi nachokuambia ni kitu cha maana, lakini wewe unaona kama kiwezi kufanyika, si ndio? Haya sasa wewe kama wewe tugeuze sasa kwamba mimi ndo nakuomba ushauri wewe. Haya yule mzee tumfanyeje sasa? Maana ndo unavyotaka hivyo. Sasa yule ni baba yako wewe au baba yangu mimi? Si unaona sasa ninavyokuambia wewe akili zako ni nyeusi. Huna unachowaza. Sasa hapo unasema kwamba tumegeuka, wewe umekuwa mimi, mimi nimekuwa. Kuona maana mimi ni mweusi kama wewe sasa. Nimekuwa mweusi na akili zako nyeusi ni wanazo mimi. Halafu ndo wewe ndo unishauri. Ah, wapi? Tafuta tu mfano mwingine ndugu yangu. Kwa hiyo umeniita hapa kuja kunitukana, kunishenyenta maneno, kunisimanga au ni nini sasa? Kwa sababu mimi sijaelewa nachokuambia unakipinga, alafu nikikupa mfano unaukataa, unanishenyenta maneno. Shida yako ni nini haswa? Yaani nipe lengo la wewe kuniita hapa. Yaani mimi nimekuita wewe unishauri. Lakini sasa ushauri unaonipa naona kama ni utumbo tu. Si unanielewa Kimwaga? Naona najaribu kukupa muda uchekeche akili hapa. Labda dakika zako za uchizi zimeingia. Utoke kwenye dakika zako za uchizi, uniambie kitu cha maana, lakini sio kumfyatua, sijui kufanyeje, sijui mara ulisema mwanzo sijui kuchoma kisu, sijui ulimaanisha, sijui mfano. Nataka ongee kitu cha mantiki kiendane na miwani uliyovaa. Kwa bado unakazia pale pale kwamba ushauri naokupa mimi wewe ni utumbo, si ndio? Kwa hiyo umeniita hapa kuja kunisimanga, eh? Sasa sijaelewa kwamba wewe unataka nikushauri nini, eh? Labda uniambie wewe Kwamba umeniita hapa kuja kunisimanga nikushauri, au umeniita hapa kuja kunikejeli? Maana sijajua muda wangu unaupoteza bure, afu nachokwambia hunielewi. Sasa usipaniki ndugu yangu, maana wewe ukipaniki na mimi nikipaniki, hapa pata kalika, si unanielewa? Hii sehemu ya utulivu nimekuita tuzungumze, mambo yaeleweke. Sasa wewe ukipaniki ina maana na mimi unanishauri ni paniki, si ndio? Yaani mimi naona tu unaniumiza kichwa. Kwa sasa sina cha kukushauri, maana nachokushauri kinapingana na halmashauri ya ubongo wako, si unanielewa? Kwamba cha msingi tuondoke, tutakutana siku ingine tutashauriana. Sasa hivi mimi hapa ushanivuruga. Nachokwambia unasema utumbo sijui nini. Sijaelewa, sio umevuta mibangi ndio umekuja hapa umeniita. Sijajua kwanza ni akili yako au ni nini. Yamekuwa hayo tena ndugu yangu. Basi sawa, tutakutana siku nyingine, maana naona leo hauko sawa. Itakuwa wewe ndio umevuta bangi, sio mimi.
Yaani huyu baba mkwe kasha nivuruga. Ngoja na huyu mwanaume aje. Inawezekana kweli kaenda kutafuta nyumba ndogo. Kwa sababu haiwezekani huyu mzee aniambie maneno ya hovyo nilopokea, aniumize kichwa, bado na huyu mwanaume hayupo kudili na babake. Itakuwa kweli kaenda kwa nyumba ndogo. Yaani maisha bado magumu, bado jitu lienda kutafuta nyumba ndogo, linaniachia babake hapa ambaye naye msala kichwa maji, mwenye gubu pasua kichwa, anategemea mimi niishije humu. Ngoja aje naye namwashia moto. Haiwezekani mimi nivurugwe huku, nivurugwe na babake, bado maisha nivuruge, bado naye anivuruge. Haiwezekani kwa kweli. Ngoja aje. Ehe, muda gani ambao unanijia sasa hivi mwanaume mkosa kazi?
Haya, kumekucha. Jenereta limejaa mafuta sasa. Haya, toka lini wewe kanipangia muda wa kuja na kuondoka?
Aha, kwanza ulifyatuka bila taarifa. Ulikuwa unaongea na babako wenye gubu, wote magubu tu, mkaondoka tena mchana kweupe, unanirudia sasa hivi usiku, alafu unaniuliza oh sijui toka lini, toka lini hiyo kuyo? Nijibu swali.
Aha, kabla sijakujibu swali, naomba kwanza wewe unijibu swali. Kati ya mimi na wewe, nani mwanaume wa hii nyumba?
Aha, nenda chooni au bafuni ukajiangalie, maana naona umesahau jinsia yako, si ndio?
Unajua wewe mwanamke, sijawahi kukushenyeta makofi. Ndio maana unakuwa unavimba na hilo komo lako na huo mdomo. Sasa boshi kutakukamata, nitakushenyeta makofi mpaka mwili wako kuchemke huo.
Wewe makofi umshanyeta nani? Kwanza umeondoka asubuhi, umerudi usiku. Utakuwa ulikuwa kwa nyumba ndogo. Kwa sababu uwezekano unarudi unajikuta sijui umefyumu na nini wakati unataka kupetiwa huko.
Hivi wewe mwanamke, kwanza nani aliyokupa mawazo ya hovyo ya namna hiyo? Tena na kama ni hivyo utakuwa umenipa wazo zuri sana. Itabidi nikatafute nyumba ndogo, maana wewe nimesha kushindwa. Mwanamke unaongea, unakomwe. Yaani maneno kama cherehani, jenereta nimefika hapa hata hujui nimetoka wapi. Ushaanza kufungulia tu jenereta.
Yaani kama ni jenereta basi wewe ndio umechochea mafuta. Yaani umefyatuka hapa mchana kweupe, unarudi usiku, umeniacha na mzee wako hapa mwana gubu juu ya gubu, gubu kilo 800. Hujui mimi nimeishije hapa, afu unarudi unasema sijui oh, ndio ulikuwa kwa nyumba ndogo yako huko, si ndio?
Hivi unapokuwa unasema sio nyumba ndogo, unamaanisha nyumba ingine tofauti na hii au una maana gani? Maana hapo nashindwa kukuelewa wewe. Inaweza kuwa nazungumzia kitu kingine, kumbe mwenzangu huko mbali. Ehe, haya tusikilize huo mfyatuko wako wa akili.
Hivi kati ya mimi na wewe nani ana mfyatuko wa akili? Tena wewe nahisi umelisi kwa baba yako. Maana baba yako mwenyewe gubu, mfyatuko wa akili, yani wote wehu tu.
Yaani kama mimi na mfyatuko wa akili, basi bora tu mimi na mfyatuko. Lakini wewe hamna kabisa. Yaani tanki kabisa hilo komwe, yani lina upepo tu humo ndani. Huna cha maana, huna cha unachofikiria. Yaani ni utumbo tu unaongea, makelele, mtu ukifika tu unalopoka lopoka.
Kwa hiyo mimi sina akili, nina upepo, si ndio? Haya baba, wewe mwenye akili, ulikuwa wapi mpaka unarudi sasa hivi? Na ulikuwa unafanya nini cha maana cha kusaidia hii familia hii? Hasa baba yako huyu mwenye gubu.
Aha, nilikuwa makaburini nafukua makaburi sasa. Maana hicho ndio unachokitaka.